Mwajiri kazi ya kuchunga ng'ombe ambayo inaitwa Nakuru East, na anasema ya kwamba mkimpe kazi kwa sababu ndio waajiri wake, mwajiri achunge hiyo ng'ombe Nakuru, anaitwa Nakuru Town East Constituency. Yeye hatakuwa akikamulia maziwa kwa msitu, atakuwa akileta hiyo ng'ombe, wananchi wa Nakuru Town East Constituency wajikamulie ng'ombe yao. Kwa hivyo kama ni basari, kama ni maendeleo, ni vijana, majenzi, wasichana, wanasha tauni mzima watakuwa wakigawanya mambo yao. Yeye atakuwa tu ni mwajiri wa wananchi.
Na Nguruna alisema hata kuja vichochoro vichochoro, atajileta nani mwenyewe mchana peupe peupe. Na Nguruna huyu hana doa. Unajua huwa tunakuja tunaleta watu ambao amefanya ufisadi, amekula pesa ya wananchi, amefanya kila kitu. Hapa tumekuja kulete mtu ambaye ni mweupe kama pamba. Ndiposa tumekuja hapa niwaambie, Biblia inasema katika Wagalatia 6:7, Mungu hadhihakiwi, unachopanda ndicho utafanya nini? Huwezi panda mahindi uvune sukuma wiki. Ni kweli ama sio kweli? Yes. Ukipanda mahindi utavuna mahindi, ukipanda sukuma wiki utavuna sukuma wiki. Leo hii amekuja leo kupanda kwa Nasha na amejileta yeye mwenyewe, na yeye akasema atakuja ili sasa nyinyi muweze kujuana na yeye, na kutoka hapa barabara sasa tunaweza kutembea na yeye, na mjue tumekuja kubadilisha, na hii sio ya kujaribu. Mi huwa nawaambia, huwa nakuja Nasha na ninawaambia hii sio ya kujaribu, tunakuja ni sure bet. Hii ni sure bet. So kwa hivyo tujue ya kwamba hapa hatujakuja kujaribu, tumekuja kusema ya kwamba yule ambaye yuko amekaa mpaka mtoto ambaye alizaliwa saizi ako na 20 years, 25 years. So sasa tumesema ni kung'oa, tumekuja kung'oa.
Kwa wale hawanijui, naitwa Benard Gitau Kimani Nguruna. Nang'ang'ania kiti hichi cha ubunge wa Nakuru Town East, na ndiposa nimekuja hapa kulete pole zangu kwa familia ya kijana huyu, na ningetaka kuwapea pole zangu na za familia zangu, nawaambia Mungu bado atawakumbuka. Mungu atatembea pamoja na nyinyi, na hata huyo mama ameachwa. Ningetaka kukuambia kitu moja, hata utusi tukikuacha, binadamu wakuache, kumbuka kuna Mungu mbinguni. Kuna Mungu mbinguni, na yeye anasema ya kwamba mimi ni Mungu hata wa wajane. Wewe msichana, mama mdogo, usijali. Mungu yuko na wewe na atatembea na wewe na atasimama na wewe mpaka mtoto wake utamlea mpaka afike chuo kikuu. Put your hope in God. Ningetaka kuambia mama watatu, mimi si kuja hapa kujaribu kutafuta kiti cha MP. Ninajua nitakipata, na ninajua jambo moja, tumekuja kuleta utofauti wa kisiasa hapa Nakuru Town East. Mambo ya uongo wewe na mimi tutaifikisha mwisho. Mambo ya kudanganywa, mambo ya CDF, mambo ya miradi ambayo iko hewa, wewe na mimi tuifikishe mwisho. Katika manifesto yangu, kitu cha kwanza, mambo ya uhalifu. Hauwezi enda eneo fulani kwa sababu kuna wahalifu. Hiyo ni mambo ya man-made, imetengenezwa na binadamu na tutaifikisha mwisho. Watu wa town ya Nakuru East, ni watu wangapi watu wanakufia nyumbani sababu ni wagonjwa? Simu nao ni wengi. Katika manifesto yangu, na hiyo sio mambo ya CDF, nimeamua kwamba ofisi yangu itakuwa na ambulance mbili ambazo zitakuwa fully equipped na mambo ya hospitali. Mgonjwa yeyote atakayekuwa mgonjwa nyumbani anapiga simu moja, anachukuliwa kwa nyumba, anapelekwa kwa hospitali free of charge. Hiyo itakuwa free. Ikisemekana hawezi tengenezewa hapa, Anapelekwa bila Nairobi bila kutoa pesa hata ya mafuta. Hizo zitakuwa pale, na vijana wale wataandika pale ni vijana wa hapa hapa Nakuru Town East. Sawa sawa. Mambo ya mashule tumeongea na timu yangu, tutatuma benchmarking hapa Kiharu. Mimi nimekuwa huko na nimeona vile kunafanywa. Mtoto wa standard 1, mama na baba wakigombana asubuhi hawezi kunywa chai. Mama na baba wakigombana, mtoto atakuwa akienda kunywa kikombe cha uji pale kwa shule free of charge. Mnanielewa? Shule za hapa Nakuru Town East kwa mara ya kwanza karo ya shule itapunguzwa kama mahali pengine. Hakuna mtoto wa Nakuru Town East atakosa kusoma. Na mimi napenda masomo sana. Nilikuja hapa Nasher Market sikujua watu. Kijana mmoja si tumemsomesha mpaka form 1 mpaka mwaka huu. Si tumemsomesha. Nilitoa pesa pale zaidi ya shilingi 100,000 na kitu. Na mtoto akasoma Mangu High School. Nililipa school fees ya mwaka moja na term moja na nikalipa na nikafanya shopping yote. Na sikuwa ninataka kitu wakati huo. Saa hii mkinipe nafasi, lazima mambo ingine ifike mwisho yale mumedanganywa nayo. Na muangalie wale wanakuja kuomba viti. Maneno ya employment. Viongozi watakuja hapo waambie vijana wataajiriwa kazi. Hiyo ni uongo mtupu. Kuna viwanja vinatengenezwa zinajengwa hapa. Sasa mnaambiwa vijana wataajiriwa na nani? But I have a plan for the youth and women and people with disabilities. Miradi yote ya Town East kwa mara ya kwanza itafanywa na vijana hawa Gen Z na wamama wa hiyo, hawa ndio watakuwa contractors. Hawa ndio watakuwa contractors. Na niwaambie kitu moja, ukikuta mzee kama mimi na kipara yangu amepewa contract ya madarasa mbili tatu, huyo mtu afukuzwe mbio. Si ungetaka wa vijana wapate ajira? Ya mwisho, sababu hakuna kazi, we are going to create employment for our youth, for our women, ili wajimudu. Na pesa sio pesa mingi, sio yetu, pesa ni ya CDF, si ni kweli? Itatumika. And it is your time now. Mjichagulie which way you want. Kwa hivyo mimi nimekuja kuleta mchango wangu. Nimekuja kuleta mchango wangu. Na kama sijatoa hiyo mchango, nimeongea na watu wangu hapa. Nimesikia kuna mtoto wa miaka 2.5, si ndio? Tumekubaliana hawa, huyo mtoto mimi mwenyewe kabla hiyo mchango atakunywa maziwa for 30 days free of charge. Besides that, ningetaka kwanza hawa wakuje, hawa watu nimekuja na hawa wakuje wanisindikize. Mheshimiwa, habari yako? Wakuje wanisindikize. Hapa unanilika. Haya. Ningetaka walete hizo pesa zao hapa. Haya, mamba amenisindikisha na shilingi 1,000. Haya, Bwana Budi amenisindikisha na shilingi 1,000. Na Tara 1,000. Bwana Kibe 200. Regina shilingi 1,000. Na mimi yangu nashirikisha pamoja na watu wangu, sikia hapa. Pamoja na watu wangu tumepea hii familia shilingi 14,200.
Ngoja, ngoja. Ngoja. Ile gari itabeba familia. Nimeweka shilingi 3,000 ya mafuta. Haya, si imetosha sasa? Ninawaambia tu mambo mawili tu munisaidie nayo. Muniombee Mungu nipate kibali mbele ya Mungu na mbele ya binadamu. Ya pili, muniombee sababu nitapata hiki kiti. Nikienda bunge nisipatwe na maroho chafu inapataka wengine wakienda pale. Sasa mtaniombea Mungu? Mtaombea hiyo maroho chafu isinifuate? Ni wangapi watanipea kura? Inua mkono hebu tuone. Haya. Na hata kama hautanipea, uniombee Mungu. Sawa sawa? Uniombee nani? Mungu. Nipate kibali mbele yake na mbele ya binadamu. Alafu munifukuzie mapepo. Mungu abariki.
Aya! Aya! Walisemekana watajulikana na vitendo. Ni kweli si kweli? Viongozi wanajulikana na vitendo. Hakuna kura Nguruna anataka kesho, lakini amekuja kupanda mbegu ya upendo na shamba yake. Umefurahi? Mtatembea safari moja. Haya, Nguruna wanasema watatembea na safari moja. Na sijui kama mnajua waziri wetu wa biashara.
Na muangalie wale wanakuja kuomba viti. Maneno ya employment. Viongozi watakuja hapo waambie vijana wataajiriwa kazi. Hiyo ni uongo mtupu. Kuna viwanda vinatengenezwa zinajengwa hapa. Sasa mnaambiwa vijana wataajiriwa na nani?